Alright, mambo mseto round ikiwa ni ya pili hapa ambapo nakupatia miziki ya East Africa, mzazi William Tuva pande za Uganda wanita.
Muzade.
Alafu nipo naye Mr. Seed ndani ya nyumba na DJ Mkali, DJ Flash hapa ndani. Tunakupatia burudani mazee. Asante sana kwa wale ambao pia wanachangia kwenye Twitter hapa. Hashtag ambayo tunatumia ni mambo mseto. Unaweza kutumia pia SMS ambayo ni 22106 kama kawa ambapo tunakupatia burudani. So Mr. Seed, mimi nitakwenda moja kwa moja.
Yeah.
Bahati mlijuana wapi?
Tumegrow pamoja pale Huruma. I think 17 years sai. 17, 18 years sai.
17 years.
Yeah.
So mlipatana akiwa bado hajakuwa msanii.
Tulikuwa wadogo, si wote tulikuwa class 2.
So huyu ni jamaa ambaye ulimjua akiwa nobody.
Yeah.
Tell us something ambayo hatujui kuhusiana na Bahati akiwa those days, akiwa bado mchanga.
Alikuwa babi.
Ukisema kwamba alikuwa babi unamaanisha?
Yeye ndiye alikuwa babi wa mtaa.
Ehe.
Sisi wengine tulikuwa tu wakora.
Kwa nini alikuwa babi? What made him babi? And kwa mtu ambaye afahamu babi ni?
Babi ni mtu, sasa nisemeaje, homie. Like unadunga vitu, yani wewe ulikuwa unadunga kama msanii wa majuu.
Sasa hiyo mko wadogo.
Ma headband manini, Ma headband manini alina sag.
Ehe.
Actually alianza kusag kitambo sana.
Ehe.
So mi hiyo area nilikuwa namuona hivi nashindwa huyu sasa shida yake ni gani?
So mazingira gani yalikuja wakaleta nyinyi wawili pamoja?
Tulikuwa na interest moja ya dance. Yeah.
So you guys were dancers kiukweli.
Yeah.
Ehe.
Tulikuwa madansa kwa group inaitwa Bone Breakers.
Ehe.
Hapo Redeemed Gospel Church Huruma. Yeah, so tukakuja tukapatania hapo.
Ehe.
But tulikuwa tunajuana before hata hiyo dance.
Ehe.
Juu tulikuwa tunaishi like gorofa yetu ilikuwa hapa alafu kwao ni hapa. Hata si mbali.
Aha.
Nilikuwa mahali nilikuwa nasimama naweza ona mahali anakaa.
Okay.
Yeah.
Alright. So growing up, baadhi ya tabia za Bahati ambazo hatuzijui ni kama gani? Alikuwa na tabia gani?
Aha. Hapo lazima ni load yani.
Nikumbushe tabia zake. Alikuwa na tabia gani?
Alikuwa anaweza kupanga kitu.
Ehe.
Anapanga kitu alafu akishapanga kwa akili yake ameshaeka, amefanya ama already ameshafanya, sawa?
Ehe. Ehe.
Alafu anakuja anakuuliza advice kama ameshafanya.
Aha. Ah. Oh.
Like nataka kununua, for example, nataka kununua hii simu, sawa?
Ehe. Ehe.
Unaonaje? Kumbe ameshanunua, ameshaeka kwa nyumba. So nataka kununua simu type fulani, alafu asikie opinion yako.
Eh.
Kama opinion yako itaendanisha na yake, na hata ukimpea opinion si ati ataifanya.
Oh, anakuuliza baada ya kuwa ashafanya.
Yeah.
Huyo ni Bahati.
Yeah.
Okay, niambie vitu vya utundu ambao mlivifanya pamoja. Wewe ukiwa kama ring leader.
Yaani watu mimi ndo nilikuwa ring leader. Siwezi kuiba niliiba peke yangu.
Ulikuwa unaiba?
Nini tushaifanya? Tulikuwa kiasi tu, kuna tu period fulani nilisumbua watu kwa area kidogo.
Ulikuwa unaiba? Ulikuwa unaiba, wewe ulikuwa mwizi wa aina gani? Ule mwizi wa mtaani anakuja mmeanika kama bedsheet, viatu na nguo smart anabeba, ama ulikuwa
Mimi nilikuwa naingia hadi kwa duka, nakumbuka nishaipigwa by the way. Nilikuwa naingia kwa duka, nafungua drawer ya pesa, nabeba naenda. Kuna siku nilikosa fare. Siku fulani hapo ni kiasol tu kimuziki. Nilikosa fare.
Ukiwa musician? Uliiba ukiwa msanii?
Kitambo lakini kitambo.
Papa Goda?
Before.
Sasa hujasave.
Sasa nimetoka,
Hujaokoka then by then.
ndio nilikuwa nimeingia lakini sikuwa sure na nini nataka.
Lakini kawizi kalikuwa kanakusumbua, katabia kawizi wizi.
Yeah. So unapata nikakosa fare.
Ehe. Ehe.
Juu tulikuwa tunaenda kurecord Kayole. So ile kutembea tuna trek kutoka Huruma mpaka Kayole. Alafu sasa ilikuwa usiku.
Ehe.
Saa 4 hivi.
Ehe.
Katembea mahali kuna estate inaitwa Nazra, bado Nazra haikuwa imeundwa manyumba, ilikuwa msitu. Nilikuwa na rafiki yangu fulani hapo anaitwa Disam, aliuliwa last year, alikuwa niliambiwa aliuliwa, alikuwa ameenda kuiba Ruiru.
Ehe.
Akachomwa last year.
So sad, so sad.
Yeah. Na tulikuwa group moja na yeye, tulikuwa kuimba. So tukakosa fare nini. Ile harakati tunatembea hivi na ni usiku, kuna mtu alikuwa anakuja. Kaniambia hapa tunaweza pata pesa. Akampiga lock, tukachukua nini, katoa do.
Ehe.
Mlimpiga ngeta tu?
Lock tu alafu
Wewe kazi yako ilikuwa nini katika hiyo shughuli?
kutoa.
Aha. Je, Bahati ashai kushirikiana naye katika masuala ya uhuni enzi za udogoni?
Alikuwa ajai.
Alikuwa the clean boy.
Hata wakati sasa ile najua kuna zile point tulikuwa tunaenda, kuna masiku tulikuwa tunaenda crusade, tunaenda kuimba, alafu vijana tu hiyo area wanaanza vita. Yeye alikuwa mtu ni mtu atakangi, anakuanga mbali na yeah.
Timid na vurugu. Okay. When did you get saved? And what made you kuwa na interest ya kuokoka? Ni kwamba ulikuwa unataka kupenya kwenye muziki ama uliokoka kwa sababu ulikuwa na hiyo calling?
Mimi niliokoka kitambo sana by the way. Nilianza kwenda church nikiwa class 4. Nilianza kwenda keshas nikiwa hiyo time kwa sababu ya dance actually. Actually dance ndio ilinipeleka kwa church. Juu hiyo passion. Kuimba nimejua juzi hapa nikiwa high school. Hii ingine nilikuwa nafanya juu ya passion, juu ya love.
Aha.
So vile niliingia kwa hiyo dance group, ndio sasa kulikuwa na wasanii, yeah.
Aha. Bone Breakers, wewe na Bahati.
Yeah.
Ehe.
Sasa kulikuwa na wasanii na nini na nini na nini. So after practice yetu nilikuwa naenda kuona vile wasanii wanaimba.
Okay.
Yeah. So ndio nikapata niko na interest ya God sana. Alafu nakumbuka mimi the main reason mimi nilianza kuimba ni ati kwa maisha yangu God amenifanyia too much.
Aha. Ehe.
Niko na alama hii hapa. Nishai kuambia hiyo story.
Share, kuna mtu ambaye labda kamera iweze kusogea karibu.
Yeah, hii hapa.
Kuna alama kwenye kichwa chako. Hiyo alama ni ilitokana na nini?
Yeah, watu wanaonanga ikiwa style. Ule mtu anijui ananionanga na mbali anaonanga ni style, na kuna watu wengine hawajai notice. Hii alama nilipitiwa na gari.
Hey.
Nilipata accident, nilipitiwa na gari juu.
How?
Unaget?
What nini ilikuwa imehappen?
Tulikuwa tunacheza kando ya, unaona vile mtaani kuna kuanga na njia alafu kuna grao hapo kando.
Eh.
So kulikuwa na walevi wawili nikawa walikuwa wanabishana nani ataenda nani.
Eh.
So vile waliswerve gari kakuja side ya sasa mahali tulikuwa, ikanihit nikaanguka, alafu ikanipitia juu.
Eh. Eh.
Kuna chuma fulani ilikuwa chini ya gari ikanidunga, ilikuwa kubwa, ikanidunga hiyo yote, sikuwa na nini hapa.
Eh?
And naweza sema kwa wale watu juu the next person alikanyagwa nayo gari ilikuwa mama na alikuwa pregnant, alikuwa anauza kwa kibanda. Yeye aliaga.
What?
Ilikuwa mama kuna mtoto na mtoto mwingine mdogo. So mimi God alinitoa hapo.
Chuma gari ilikupita juu.
Ilinipita juu.
Haikuvunja kiungo chako chochote.
Hiyo chuma ilinidunga. Nakumbuka hata nikibebwa
Eh.
sikuwa naelewa, sikuwa nalia kwanza hata juu damu ilikuwa imejaa.
Eh.
So wananiuliza uko sawa? Nasema niko sawa lakini nimejaa damu. So vile nilipelekwa hospitali ndio hiyo harakati ya kushonwa ndio sasa nikaanza kurealize by the way ilikuwa serious. Juu niliwekwa vitu huku kwa macho, nilikuwa nimefura uso.
What?
I think hizo photos mama yangu ako nazo.
I say.
Yeah.
Ningependa sana kuziona hizo picha. But it's sad that ulipitia hivyo. So when that incident happened ndio uligundua kwamba Mwenyezi Mungu yupo.
After hapo sasa, after hapo juu ndio baba yangu akafariki. After alifariki alafu too many things zikafanyika. Alafu ndio sasa mama yangu akatuleta Nairobi. Tuleta Nairobi, ilikuwa Eldoret huko. Kwetu ni Eldoret.
Naam.
Yeah, ndio sasa.
Oh, hii vituko vina happen ni LD.
Hii accident ilifanyika Eldoret kwanza. Alafu sasa vile nilirudi, vile sasa tulikuwa tunaishi huku, ile tumeenda huko kutembea, hiyo ikafanyika.
Ika happen mkiwa LD.
Yeah. Yeah, alafu ndio tukarudi huku.
Alright. So kabla jaenda kwenye break, ulikuja kushuhudia mkono wa Mwenyezi Mungu na ukaamua kuokoka. Ilikuwa ni what had happened apart from that? Ni lini ukasema sasa bwana, kweli Mwenyezi Mungu yupo, nimemwamini, wacha nisalimishe maisha yangu kwenye wokovu?
Hakuna kitu ilikuwa imehappen.
You just decided.
Hiyo period hakuna kitu ilikuwa imehappen. Ni ile tu desire and love ya kuenda kila siku tunaenda fellowship nini nini. Siku fulani hapo tukaenda concert, wakaita watu wa kuokoka, nikaenda nikaokoka.
Ukapenda. Okay, so my question is this. What came first? Usanii ama wokovu?
Wokovu.
Wokovu ulikuja kabla ya usanii.
Before hata nikuwe msanii.
Alright.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto nyumbani kwa malezi ya vipaji.